Bwana, mechi imemalizika. USM Alger wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya wenyeji wao Young Africans Sports Club katika mbio za kubeba taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Pembeni yangu hapa ninao mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia yupo shabiki wa klabu ya Yanga ambaye ndiye amewaalika wenzake kuja kutazama mbungi kabisa ya kikubwa kwa mara ya kwanza. Fainali zinachezwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke nchini Tanzania. Bwana, vipi?
Safi brother, niambie.
Kama kawa.
Safi.
Umepoa poa, hali ya baridi au vipi?
Hamna, kama kawaida na furaha.
Leo wanasema wenye mvua hawajacheza mpira, ambao wana bahati mbaya na mvua wamecheza mpira wamefungwa. Ya kweli?
Hapana, wamekutana na timu kubwa. Timu ambayo inajua kutumia makosa ya mpinzani na kuweza kumwadhibu. Yanga anakwenda kufungwa magoli 5 ya design ile ile ya pieces. Yaani nazungumzia kwamba kwenye foul, mipira iliyokufa. Magoli ni yale yale. Kwa hiyo ina maana ndani ya Yanga pale kuna shida. Kwa hiyo Algiers na wale wamekuja kuwaona Yanga kwamba hiyo ni sehemu ya moja ya udhaifu wao, na wao wamekuja kuitumia, wamewaadhibu. Goli la pili ambalo linakwenda kupoteza matumaini kabisa Yanga kutoka na point 3 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni goli ambalo mabeki baada ya kwenda kufanya kazi yao sahihi wanaanika mikono juu kumuomba refari kwamba ni offside. Mchezaji anakwenda kuweka kamba, refari anaambia weka mpira katikati. Ina maana ile imekwenda kuwatoa wachezaji mchezoni kabisa na wale mabwana kutoka na alama 3. Wawe wametanguliza mguu mmoja kuweza kuchukua ubingwa.
Namna ulivyoitazama mechi ilivyokuwa na unamna wake na upekee wake na ukubwa wake, pengine matumaini yako kwa Yanga kule ugenini inaweza kufanya jambo?
Of course huu ni mpira, lazima uwezi kumaliza maneno. Dakika 90 za kwanza zimemalizika Tanzania, dakika 90 za pili zinaenda kumalizika Algiers. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa, Yanga anapokuwa away huwa anakuwa na mchezo mzuri sana kuliko nyumbani. Hiyo mimi ndo naamini toka hii tournament ianze mwanzo mpaka hapa. Amefanya vizuri sana akiwa na Bamako ugenini, amefanya vizuri akiwa na Marumo, amefanya vizuri akiwa na Mazembe. Kwa hiyo naamini kabisa anaweza kufanya chochote ukizingatia huu ni mpira wa miguu, kwamba una matokeo ya kikatili.
Kwa namna ulivyoitazama sasa hivi Yanga ugenini, umeizungumzia kwamba imefanya maajabu ndani ya msimu huu katika michuano hii ya kimataifa, lakini nyumbani pia imefanya mambo yake makubwa. Uwezo wa Nabi na kikosi cha leo, pengine kukosekana kwa Aucho inaweza kuwa sababu ya Yanga kufanya vibaya katika mchezo huu.
Inawezekana ndiyo kwamba Aucho kosekana au la ikawa sio, kwa sababu Aucho ameshakosekana kwenye game moja, hakucheza na timu ikaflow ikapata matokeo. Kwa hiyo leo kukosekana kwake timu imepoteza, ndio maana unakuta Aucho, Aucho, Aucho. Inawezekana akawepo ikawa ni sahihi au la, kulingana na hali ya hewa pia. Mpira ulikuwa utembei. Ina maana information ya kocha imebadilika kulingana na ya pitch jinsi ilivyo. Pitch inaruhusu maji kidogo, kwa hiyo long balls Yanga walikuwa wanatumia, na ukiangalia falsafa ya Nabi sio. Nabi anaweka mpira chini. Kwa hiyo ina maana alikuja kubadilisha falsafa yake kutokana na hali halisi ya uwanja. Kwa hiyo inaweza pia ikawa ni changamoto ya mechi au matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Sababu nyingi huwa zinakuja baada ya dakika 90 kuisha.
Kwa hiyo Yanga pengine katika mchezo ujao endapo Aucho akawepo anaweza ikafanya maajabu zaidi.
Achia Aucho. Yaani tukiangalia kwanza spirit ya Yanga wakiwa away wanacheza mpira mzuri mno. Kwa hiyo mimi naamini haya yaliyotokea leo, Nabi atakaa na vijana wake, atawatengeneza, kila mtu atampa makosa yake, kila mtu atampa majukumu yake. Naamini kabisa Yanga watakapokwenda kule Mei, itakuwa ni Juni 3, wakiamka vizuri, naamini lolote kwenye mpira linatokea.
Aziz Ki ulimtazama mwanzo wa mchezo mpaka alipopata majeruhi na kutoka. Wengi walimlaumu sana. Kuna baadhi ya mipira ilikuwa inapotelea miguuni mwake ambayo mengine ilipaswa kwenda mbele ikawa inarudi inapotea kwa maadui. Vipi unadhani labda pengine yeye Aziz Ki hakupaswa kuanza, na pia Morrison ambaye ameanzia kipindi cha pili, wengi wanasema kwamba pengine angeanza angeleta afadhali zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga. Hii wewe umeionaje?
Of course leo kiwango cha Aziz Ki kilikuwa poa mno. Na naweza kusema kwamba usitegemee kwamba mchezaji mkubwa kama yule kila siku atakupa kitu. Ipo siku nyingine naye kama binadamu ana drop kiwango au level, siku inaweza ikawa iko tofauti, au akakutana na mtu katikati ambaye pia amemzidi uwezo. Kwa hiyo wasiongee sana maneno mengi. Mashabiki wa mpira sisi tuna maneno mengi sana kuwatoa wachezaji wetu mchezoni, ukizingatia kwamba na game nzito pia ambayo inaweza kwenda kutoa matokeo sasa hali halisi kwamba nani champion wa mwaka huu. Kwa hiyo mimi naamini waendelee kuwapa moyo wachezaji wao. Inatokea mechi kama hizi mchezaji mkubwa kama yule akafeli, na pia vile vile anaweza akafaulu. Kwa hiyo ni lazima wajaribu kuishi na wachezaji wao kwenye hali yoyote, ila kwa leo kweli Aziz Ki alikuwa yuko chini sana ya kiwango.